Huyu mama inaonekana ako na kutu, itabidi nimtembelee. Nikishamtoa kutu ndiye atakuwa na akili ya kufikiria, kwa sababu sisi hapa Kenya tumewe Mama Suluhu Hassan ako na kutu mingi ya miaka 4.
Hawa.
Mr. Speaker, hapa Kenya kuna Watanzania wengi sana wanafanya biashara hapa Kenya, wengi sana hapa Kenya. Watanzania ni kama wako Europe. Wamasai wanatuuzia hapa mishipo, wanatoka Tanzania. Hizi vitu ambayo nimevaa kwa mkono nimeuziwa na Masai kutoka Tanzania.
Za Kenya.
Mr. Speaker, sisi kama nchi yetu ya Kenya, huyu mama akianza kusema ati anawekea roadblock wa Kenya kule wasifanye biashara kule, nayo pia kuja zoe wale Matanzania viwete wote arudishe kule. Kenya sisi hatuna kiwete. Kenya hatuna kiwete. Ukienda hapa town OTC, viwete wengi ni Watanzania wamejaa huko. Alafu anasema ati Wakenya wale wako huko Tanzania warudishwe. Ukirudisha pap, pia sisi tunasanya viwete pap, tunakurudishia. Kila mtu akae kwa nyumba ya mama yake. Sisi afadhali tunatembea tukikuja huko. Wewe unaweka kwa lori, unachukua lori ambayo imebeba mahindi na maharagwe, unapanga juu viwete unatuletea hapa Tanzania. Ukirudisha Wakenya venye umesema, pia sisi tunabeba viwete wako na mimi ndo nitakuja. Nikishaleta wewe viwete na kutoa kutu narudi hapa Kenya. Hapana cheza na Wakenya wewe. Hapana cheza na Wakenya. Wakenya wamesoma. Na nisipo kutoa kutu one on one, nitakutoa kutu online. Wakenya wamesoma sana. Heshimu Wakenya. Mr. Speaker, kunyongwa na nani? Mr. Speaker, kuna mtu hapa amecomplain about Wakikuyu kuandikwa ajira. Atukienda kwa kampuni ya Raila Odinga utakuta Wakikuyu. Mkikuyu akipata 100 anakula maragwe ya 10, anasave. Mluya na Mjaluo akipata 100 anaenda kukopa kwa hoteli akule chakula ya 400, atapeleka 300 kesho. Utaandika mtu anaangusha kampuni ama kuinua kampuni? Ushaenda kwa kampuni ukakuta sio Mluya ama Mjaluo, wote ni Wakikuyu. Kwa sababu gani? Wanajua investment, wanajua kujinyima. Sisi Waluya na Wajaluo, baadhi yetu tuko na tabia mbaya. Tukipata pesa imejaa kwa mfuko, unataka kuonyesha watu wenye unajua kung'ara, wenye unavaa kiatu mzuri, masuti ubadilishe, koti nalala kwa koti ingine. Mkikuyu anatembea na magwanda, lakini ukienda kwao nyumbani amejenga. Alafu nakuja hapa kupiga kelele ati ni wa kabila. My friend, hawa watu wa Mount Kenya, mimi narudia kusema, nimekaa hapa Nairobi miaka karibu, hii ni mwaka yangu ya 22 nikiwa hapa. Zile manyumba nimefanya kazi mingi ni za Wakikuyu. Sisi Waluya na Wajaluo tukuwa na site. Kama hujui Orie haupewi kazi, kama hujui Omera Nango haupewi kazi. So hao watu wa Mount Kenya licha ya kukaa kwa pao kwa muda mrefu, bwana, huwezi bishana na ndovu kunyamba. Matako itapasuka. Sisi jamii zingine watu wa mlima wamesha tunyorosha. Hata tulie, hakuna mtu alikuandikia barua ukuje Nairobi ukae kwa nyumba yake. Wewe ukiona ni ngumu nalipa Mkikuyu pesa, angalia ID yako. Kama inasoma Siaya, Siaya. Migori, enda Migori. Kakamega, Kakamega. Busia, na kama una ID, enda ulize mama yako ulizaliwa wapi. Atakwambia. So Mr. Speaker, tusiongee mambo mingi. Hao watu wa Mount Kenya tuwaheshimu na tuache mambo ya ukabila. Mwisho nikimalizia Speaker, ninaomba watu majenzi tufocus na kushika kura. Watu wale wanasupport serikali ati tuta hawana kura. Kwa hivyo hawatatushinda. Tuende tushike kura, tushike ID na 2027. 2027 hii mkono ndio inatumika. One term. Upende usipende, ulie usilie, ni one term. Utaenda. And I raise my chest, thank you, Mr. Speaker.
Thank you to give me opportunity.
Certificate ya class 8 iko. Enda utoe Samia kutu. Na ni one term, si kitu kingine real. Si ile ingine ukienda naye kwa nyumba yako wanasemanga one term. This is the movement. Na nobody will stop it. Tenda mpaka 2027. Na hata ulete nani? Ulete nani? Hata John the Baptist amekubali hii ni one term. Sasa wewe unapinga nini? Kama Mungu ndiye anatupewa energy, tunakuja tunaongea hapa kila siku. Na tunaongea maneno tofauti tofauti kila siku. Na baada anasema kini songa songa na akina Mjuku, akina Okanga, bado tutakupea maneno ya kesho, kesho kutwa, next week mpaka ifike 2027. Hatutarudia maneno hata moja. Maneno tutarudia ni movement, ni one term na nobody will stop it. Niwekwe ndani, Mjukuu atabaki hapa. Mjukuu akiwekwe ndani, Oria atabaki hapa. Oria akiwekwa ndani, nani nitabaki hapa. Nikiwekwa bado Omosa nani Okanga atabaki hapa. Na ndugu yangu, tukiwekwa zote sisi wote tuwekwe ndani. Ndugu yangu, kumbuka wale Wayahudi, Wafarisayo walienda wakamwambia Jesus aje, mwambie hao watu wako wanyamaze. Sisi sasa sisi wote tukisawekwa ndani sasa tumenyamaza. Mwambie hao watu wote wanyamaze, hao watu wako wanapiga kelele. Lakini alijibu aje? Hao watu wakinyamaza hata zile mawe zitaanza kupiga kelele. Ndiye nasema hata sisi wote tukiwekwa ndani, hata hizi magunia zitaanza kusema one time. Si kudanganyi because unaweza sema ni uongo kwako because wewe kila kitu masaa tunasema hivi, wewe uko na hakika. Tulianza kusema one time siku gani na bado masiku tunasonga. Leo ni siku gani na tarehe ngapi? Mwezi imeisha, tunaanza mwezi wa 8 na bado ni one time. Ndugu yangu, na naona kila siku watu one time tulianza watu wangapi hapa ndani? Tulianza watu tulikuwa watu wachache. Tulikuwa watu wachache hapa kidogo Ken. Tulikuwa watu wachache. Leo hii najua siku hizi mtu akishika microphone ni one time, one time. Bado nataka kusema hivi. Watu wanasema Ruto ametujengea nyumba. Ruto amekujengea nyumba. Ndugu yangu sijakataa. Do you know that nani ameshapata na mkale kwa hizi mijengo za Ruto? Beba mkono. Umeshaona mkale akibeba simiti? Umeshaona mkale akibeba mawe? Mtu anabeba mawe ni Jaluo na Mluya. Sikudanganyi. Anasema ni kazi. Sasa nataka kwenda naye one by one. Example. Ndugu yangu, unajua hivi ule mtu anapiga mambo ya mijengo. Sasa hiyo mijengo akienda kufanya, sijakataa, kazi ni kazi. Ndugu yangu, ukipewa kama uko side ya section ya mawe, unabeba mawe ya sijui inakuwa 12 ama 9, mawe 9 na simiti. Ndugu yangu, wewe ni kijana kama wewe, umepewa ile masaa unalipa pesa, unalipa kama 6,600. Hiyo 600 umekula madondo. Hiyo madondo yako kisa hujakula poa, unataka kutoa 100 ulipe mama ya madondo. Tena umebaki na 500, unarudi naye kwa nyumba yako. Bibi anakungoja. Akisha kungoja, alichukua deni ya nyumba ya mtu, ya mboga. Ndugu yangu, utabaki na pesa gani? Hakuna pesa. Enda kwa kitanda na huyo mama. Ulibeba mawe, umechoka pale pia huwezi fanya vile nataka. Hujui population inarudi chini. Bado unasema umeshuka, nimefanya mijengo. Kazi ni kazi ndugu yangu. Kazi ni kazi, sijakataa. Lakini huyu mtu ataenda kujengea nyumba. Kama nyumba ya Baba Njeri, hii ni proposal, hii ni maps. Kama nyumba ya Baba Njeri, nyumba ya Baba Kamau, unasumbuana na hapa hapa kila siku.
Hawa.
Unavutana na yeye. Kama hiyo nyumba ya 2000, if kama nyumba, hiyo ni sasa proposal. Kama nyumba ya 2000 ni inakushinda kulipa, unasumbua Baba Njeri. Je, ya Ruto ya 6000 utalipa? Fanya cross multiplication. Chukua nyumba ya Baba Njeri ya 2000, Over ya Ruto. Sasa chukua ya Ruto. Unaona? Times ya Ruto 6000. Times Baba Njeri all over 2000, all over 2000. Inabaki pesa ngapi? Inabaki 3000. Ndugu yangu utalipa. Unaenda nyumbani kwenu. Nikimalizia Ken, dakika moja tu. Nikimalizia ndugu yangu. Namalizia na hii mambo ya TZ. Ndugu yangu Ken kidogo. Masomo ni kitu ya maana sana. Masomo ni kitu ya maana sana. Hata kama una kazi, jaribu. Ndio ujue hizi country within East Africa. East Africa imebeba counties ngapi? Uganda na Kenya na TZ. Kuna kitu inaitwa interdependent. Tuna depend kwa TZ, TZ pia wana depend kwa Kenya. Lakini mimi nasema watu wanasemanga watu wafukuze warudi hapa. Ndugu yangu, unakuja hapa Nairobi. Nairobi hapa kuna kazi. Unasema wa TZ waende. Unatusi hao watu kila siku. Waende. Ndugu yangu, kitu jue, TZ kuna chakula. Kenya njaa peke yake ndio inafukuza watu. Njaa peke yake imeua watu hapa Nairobi, njaa.
Yawa.
Kama Kikuyu pia utaki. Wewe kitu unaleta huko kutoka huko hakuna. Kama hiyo samaki ni bei kali hata kuliko wangapi wanakaa bila kukula samaki hapa. Nasema kila mtu kama atarudi kwao. Wakenya tuangalie, mtu kama Okanga akiangalia hata anataka kutolea suluhu kutu. Umejua Okanga sometime hata akiongea, mwambie Okanga, the main cash crop in Kenya ni nini? Ajui. Mwambie the main cash crop in TZ ni nini? Mwambie Okanga kitu kidogo, the capital city of Tanzania. Ajui. Mwambie sasa the climate of Kisii area. Mwambie tu ni island. Ni climate gani? Na mwambie cash crop gani inaweza kaa huko na anakuja kutusi watu hapa. Tutumie tu akili. TZ hata gospel yao wakikuja hapa ndugu yangu wanaimba poa sana. Sawa, hakuna noma.
An man namba chik. Mjuku.
Wanasonga hata wakati wa Kibaki kuna watu walikuwa wanashindwa kulipa rent.
Ane maluwo mojuku. Ane maluwo mjuku.